Tayari Yanga imefanikiwa kumnasa kiungo mshambuliaji wa UD Songo ya Msumbiji Jimmy Julio Okonde kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Bara na michuano ya kimataifa, huku ikielezwa kuwa Luis Miquissone alimtaka Simba. Bwana, hii ni Talent Online TV na ni wasaa mwingine ambao tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako anga za michezo za kitaifa. Na tukiwa Msimbazi tunaambiwa kwamba aliyetakiwa na Luis Simba atua Yanga usiku. Naam, kama huja subscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaambiwa kiungo huyo ametua nchini juzi usiku, licha ya ujio wake kufanywa siri, lakini tayari ameanza maisha mapya ndani ya kikosi hicho kabla ya mchana wa juzi Yanga kumpokea mshambuliaji kutoka AS Vita Fiston Mayele, raia wa DR Congo. Okondo ambaye ndiyo alikuwa pacha wa kiungo mshambuliaji wa Simba Luis Miquissone amewahi kuja nchini ikiwa ni lengo la nyota huyo mwenye umri wa miaka mwenye urefu wa mita 1.6 hivi, akiwa na uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo wakati na kiungo mshambuliaji. Hata hivyo, taarifa zinasema kuwa Luis aliwahi kuwashauri Simba kumsajili mchezaji huyo kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha uwanjani. Nukuu, anasema Luis aliwahi kumzungumzia siku moja huyu jamaa ama mchezaji na kusema kuwa ni mzuri na kama Simba wakimpata anaweza kuwasaidia kwa kuwa anajua soka, anajua sana soka, lakini hawakuwa na mipango naye kwa wakati huo, kilisema chanzo kimoja cha uhakika kutoka ndani ya Simba. Okonde mwenye uwezo wa kutumia vyema mguu guu lake la kushoto, rekodi zinaonyesha msimu huu kwenye kombe la shirikisho akiwa amecheza mechi mbili, moja akicheza kwa dakika 90 na dakika 34 kwa mchezo wake wa pili. Lakini katika ligi kuu ya Msumbiji kiungo huyo amehusika katika mechi 4 wakishinda moja, mbili wakiwa wametoka sare na moja wakiwa wamepoteza. Lakini kwa mujibu wa taarifa za kuaminika kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa kufika mapema kwa kiungo ilikuwa ni kwa lengo la kutaka kumtumia kwenye michuano ya kombe la Kagame kabla ya uongozi kubadili maamuzi hayo. Na haya ni yale ambayo yaliweza kunukuliwa, ni kwamba anasema ni kweli Jimmy yupo nchini na jambo ambalo limempelekea awahi kufika ni kwa sababu ya Kagame, maana aliambiwa juu ya hii michuano akaridhia kucheza, ndiyo maana amekuja mapema ili uongozi ila uongozi ukawa umebadili maamuzi kwa kuondoa jina lake. Anasema lakini si pekee yake, hata Makambo alipigiwa simu akawa amekubali, ila uongozi ulichoamua kwa Jimmy ndio ulichoamua kwa Makambo pia, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini katika hatua nyingine, Yanga imemsajili aliyekuwa beki wa Mbeya City na Singida United Roland Msonjo katika kuhakikisha wanaboresha safu yao ya ulinzi kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Bara. Kufikia hapo niseme nitamatishe na niseme tu kama bado hujisubscribe basi endelea kutufuatilia kwenye YouTube account yetu hii, lakini pia Instagram account yetu ikiwa ni Talent Online TV, Facebook account ni Talent Online TV. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia nikukumbushe unaweza ukapitia kule Instagram kwenye account yangu ikiwa ni officially ali_swale, utanipata pale. Sina la ziada, naomba niseme tu kwaheri.